Dkt. Mwinyi namuelewa tokea anakuja kwenye jimbo letu. Alipofika hapa akaja akatuomba ridhaa, tukamkubalia, tukamkaribisha kwenye jimbo letu, akaingia akawa mbunge wetu. Tukaanza naye kidogodogo, tuenda naye mpaka hatua tuliofikia. Mengi ametufanyia katika jimbo letu la Kwahani ambayo tunayaona na yanaonekana. Moja likiwa kwenye tawi la Muungano, lile jengo ametujengea yeye, lilikuwa ni dogo akatujengea likakaa sawa. Tumetoka hapo, Dkt. Mwinyi huyo huyo amekuja ametuletea makatibu wa chama, aliwapa mahonda waendeshe, kwa sababu ya kwamba harakati za kwenda vikaoni watu walikuwa wanapata tabu usafiri, na tunakuwa kila pahali tunaitwa. Kwa hiyo makatibu wetu wa chama wote walipewa mahonda, kapewa makatibu wa jumuiya tulipewa baskeli, kwa sababu kutokana na wazifa tunaenda kutokana na daraja. Katibu wa chama ni katibu wa chama na katibu wa jumuiya ni katibu wa jumuiya. Kwa hiyo kila mmoja alipewa kile ambacho mwenyewe kutokana na daraja yake kinamstahiki. Mengi ametufanyia, ametuletea magari ambayo mpaka leo yapo. Tuna gari zetu mbili ambazo tukipatwa na tatizo wenyewe zinatutumikia kwenye jimbo letu la Kwahani. Pia hatuwezi kusahau mengi ambayo alitufanyia. Nikiwa kama nilikuwa ni mwanzilishi wa kikundi cha ujasiriamali, nilipokea pesa 500,000 kikawekwa kwenye kikundi changu. Baadaye tukatoka kwenye mimi mmoja wapo nikatoka kwenye kikundi, lakini wenzangu wangalipo na kikundi bado kinaendelea na watu wapo mpaka leo. Kwa hiyo tunamshukuru kwa yale yote ambayo ametutendea. Mbali ya hayo, hata unapokuwa kwa mfano una matatizo yako kibinafsi, pia hajatudharau. Tunapokuwa tunamfuata, tunampigia simu, mzee tuna matatizo 1 2 3. Kwa hiyo hata yale matatizo anatusaidia, lakini sio huja una njaa ukampigie simu. Ni kwamba wewe una tatizo ambalo linafahamika, basi tunapomwambia kwamba nina tatizo na linafahamika na jamii pia wanaliona, basi hajarudi nyuma kutusaidia. Tunamshukuru kwa hilo. Mwenyezi Mungu atamlipa kwa yale aliyotutendea. Na mpaka sasa hivi mengi tunayaona, kwa sababu tukiangalia barabara ndo kama tunavyoziona. Mimi kwangu, mimi naishi Streeters, ambapo pana njia ile pale ya mteremko kwa Isaki wetu maarufu, ambapo palikuwa pale wenyewe palikuwa pana mawe mengi, tulikuwa tunamwaga mwaga taka. Yeye amekuja, wa mwanzo alikuwepo mbunge, alitumwagia kokoto pale.